Muha wa Kigoma. Nimepatia majina yako.
Hiyo ya mwisho hiyo.
Ehe, ipi hiyo? Ehe.
Tukienda kwa Tanga tena jina lingine.
Ehe. Jina lingine.
Mimi Mtanzania, mikoa zote lazima niwepo, ni nyumbani sasa.
Kila mkoa unakuwa na jina lake.
Ndio.
Kwa hapo unatambulika kama Muha wa Kigoma.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kwa tupite pale Francis Clatous Chota Chama Muha wa Kigoma.
Safi sana.
Nimepatia hapo kaka.
Hapo umepatia. Hapo umepatia.
Haya, sawa kaka, hebu tueleze Mwamba. Mechi ilikuwaje dakika zote 90 hii leo tukipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mashujaa?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Unajua kwa yote mabaya mazuri, muhimu ni kumshukuru Mungu kwa sababu yote kwa yote yeye atabaki kuwa Mungu. Kwa mchezo wa leo nahisi tulianza vizuri, na mechi kama hizi zinakuwa na pressure. Umeona? Zinakuwa na pressure na tumepata goli mapema, kwa hiyo imetusaidia at least kuwa watulivu kwenye kupossess na kwenye kutafuta goli ya pili na ya tatu. Kipindi cha kwanza tumepata goli alafu tukaziba, tukatafuta goli ya pili ikashindikana, tukaenda half time, kocha akatuelekeza jinsi ya kutafuta goli ya pili, tukatumia mbinu za kocha tukapata goli ya pili na ya tatu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu tumepata goli tatu na point tatu.
Tuje kwako sasa Chama individual. Mechi ngapi unakuwa mchezaji bora mfululizo?
Ya nne.
Mechi ngapi unafunga mfululizo?
Ya nne.
Hapo ndo swali langu lilipo. Nini ambacho kimeongezeka kwako Chama? Mbona swali lilipo eh?
Nahisi sio something kwamba iko complicated. Nahisi ni kujituma tu na kuwa kusaidia timu, kucheza pamoja na timu. Nahisi mara ya kwanza nilipata hii tuzo nilisema kwamba kwangu muhimu ni kusaidia timu, wachezaji tena wapate yule comfortability ya kucheza. Na yote kwa yote naomba Mungu na nashukuru Mungu tena nawashukuru wachezaji wenzangu, makocha, mashabiki, familia na ndugu zangu wote wenye wananipa support, na mimi nitaendelea kutendea haki na kufanya vizuri na kupambana.
Sawa, tumalizie Chama. Tuna nafasi ya kufanya vizuri msimu huu kwenye ligi, haswa mchezo hii iliyobakia.
Nafasi ipo na muhimu ni kuendelea kuamini na kupambana. Tumuombe Mungu aendelee kutuongoza na kutupa nguvu na umoja. Tutaona mwisho wa siku itakuwaje, mwisho wa msimu. Na hisi nafasi bado ipo, na sisi kama Simba, sisi kama wachezaji, sisi kama mashabiki lazima tuamini Mungu kwamba yote kwa yote, yote yanaweza kutokea, na tuendelee kupambana tu na kumwamini Mungu.
Namaliza Chama. Wewe na wana Simba mna mapenzi kiasi gani? Maana si kwa upendo huu ambao wanakuonesha Mwamba.
Mimi siwezi kuelezea, ni kushukuru tu na kuendelea kuwaomba kwamba waendelee kuniombea na mimi nitaendelea kupambana. Nawapenda sana na nashukuru sana kwa mapenzi yenye wananionyesha.
Shukrani sana.
Asante sana.